Tajiri hapo, kiboko ya Kanji, mtu bingwa
Ah ah. Ah ah. Bwana Kiboko ya Kanji.
Dumbia mimi ananiangusha sana. Hii ni mechi ya ngapi? Ya ngapi?
Ya
Ya tatu.
Mechi ya tatu.
ya
Sababu mechi ya kwanza tulikuwa tumeandaa milioni 5 kwamba hata akitoa assist au akifunga goli hakufanya kitu. Mechi ya pili hivyo hivyo. Hii leo tumejaribu kumwangalia, nimejaribu kumfuatilia mpaka kipindi cha pili, naona napo ameniangusha, umeona.
ndio
Lakini nilikuwa nimetoa hii ahadi ya kumpa hela akitoa hata assist au akifunga hata goli tu.
Akifunga akiasisti.
ndio ndio
Na hela tunayo, na Mandala ameiona hela tunayo, yani tuweka kwenye gari tunayo.
milioni 5 tumekuja nazo sisi kwenye gari ya
Kama atafunga tu goli au atatoa assist. Lakini
Goli tu basi.
ndio.
tumeona kule mchezaji wangu pendwa Dumbia hamna alichokifanya, karuka. Acha tumfuatilie, tumempa mechi hizo mechi 5 mwisho.
Tano. Sawa sawa. Hii ya tatu.
Kwa sasa nyinyi sasa kuna mwandishi mwenzio nimemtuma naye, nimemwambia hivi,
Tumemwambia achukue milioni.
nakupa posho, mtafute Dumbia. Fanya naye interview, mwambie kuna mtu anaitwa Kiboko ya Kanji ana milioni 5 yako.
Kiboko ya Kanji.
Utafunga lini au kutoa?
Sasa hawa fanya hivi, sikiliza.
Bwana wewe nakupa hii hapa. Wewe mtafute unavyo.
Sikiliza. Fanya hivi hawa wapo fanya hivi.
Ongeza 10 hapo, ongeza 10.
Hapa ongeza tena wapo watatu.
Wako wangapi? Wako wangapi?
Wapo watatu hao.
Tuko watatu, ongeza 10 hilo. Kiboko ya
Wafikishe.
Wewe mtafuteni.
Kanji.
Wewe ya kwako hii.
Hiyo interview mtakuja kuiona, mtajua mtafuta wapi.
Dumbia. Wewe hii.
Sawa.
Muulizeni atafunga lini.
Wewe ya kwako hii.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Atafunga lini hilo goli? Maana hela tunazula nazo, tutaingiza kwenye mipango mingine.
Kwa sababu anazo na kitu sio kijua Dumbia. Mechi ya kwanza ukaja na milioni 5 kwenye begi. Umeelewa vizuri? Angefunga leo tukakuja na milioni 5 nyingine. Kwa hiyo mechi ya pili milioni 5, leo tena milioni 3 tunarudi nazo. Na huyu ni shabiki wa Dumbia, unamuona? Mpaka bleach kaeka kama yeye mwenyewe. Umeona? Anampenda Dumbia na yeye ananiambia mimi, Mandala sio na pressure. Yule Dumbia atakuja kufunga na atakuja kuwa mchezaji hatari na usimalize. Huyu kanionya.
Ukiwa una macho ya kiroho huwezi kuona uwezo wa Dumbia.
Kanionya.
Ukiwa?
Unajua ukiwa una macho ya kiroho huwezi kuona uwezo wa Dumbia. Unajua mpira wa bongo na mambo mengi, lakini Dumbia ana uwezo mkubwa sana, tena sana.
Ndio kweli. Kabisa.
Ndio.
Kuna wakati utafika atakuja kutuokoa kwenye mechi ngumu sana ambao watu hawatakuja kutegemea. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wake utakuja kuonekana tu mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Bwana Mandala, umetazamaje mechi?
Naam.
Bonge moja la mechi, matukio makubwa yameonekana na hatimaye mmeondoka na ushindi wa mabao 2-1 na alama 3 mmekula. Kanda ya Ziwa mmelamba, kanda ya kati mmechukua, mnarudi nyumbani.
Yeah. Yaani tumeonyesha utofauti msimu huu kwamba tumekuja mechi zote tatu ugenini na tumekusanya alama zote 9.
Sawa.
Na tena sio tu alama 9, tumekusanya alama 9 tukiwa pungufu. Yaani kiufupi tumekusanya alama 9, kadi nyekundu 3, kila mechi moja kadi nyekundu.
Kila mechi.
Haijawahi kutokea duniani, rekodi imetengenezwa. Mechi 3 mfululizo tumepata kadi nyekundu. Na sisi tumewaambia au bodi ya ligi na TFF kama ameleta VAR kwa ajili ya Simba, sisi ndo tunapenda kadi nyekundu. Kila mechi watugee si kadi nyekundu. Watugee tu kila watugee au sio? Watugee kila mechi kadi nyekundu, sisi tutafurahi. Kwa sababu kuna ile hali ya kawaida kwamba haiwezekani timu moja mechi 3 mfululizo upewe kadi nyekundu. Sisi tumekubali watugee si kadi nyekundu, maisha yetu tutaenjoy na Simba tunafurahi. Tumeonyesha kwamba sisi tuna quality kubwa, kwamba tunapoa kadi nyekundu mechi 3 tumekusanya alama ngapi? 9. Katika hizi mechi zote ambazo tumecheza, kuna timu ambayo imetuzuia msimu uliopita kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mechi ya kwanza ametuzuia kwa ambao ni Pamba, tukatoa nao sare, tukashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tumekusanya alama 9, tunarudi nyumbani. Tunaenda kuchukua tena alama 3. Mimi
Tuambie Mandala.
nakwambia Tanzania hakuna timu ya kuizuia Simba isichukue alama 3.
Ndio.
Hakuna.
Nchi nzima.
Simba is unstoppable. Yaani haizuiliki. Hauwezi kuizuia Simba kwa njia yoyote. No way. Umeelewa vizuri? No option. Simba is unstoppable. Yaani huwezi kuizuia Simba. Tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu mapema. Tunatangaza ubingwa wa ligi kuu mapema msimu. Kwanza tuna hasira, tumekasirika. Sio kadi nyekundu moja, watupe sisi kadi nyekundu, mashabiki wawape wachezaji watatu na tunashinda, tunachukua alama 3. Yeah.
Bwana Mandala, mara zote mmekuwa mkianza kwa kuchechemea, lakini msimu huu kama vile mmekamia, ni kila mechi kwenu ni jihadi.
Ujue Simba ina wachezaji hao.
Wanne.
Hawa wachezaji wanne nakutajia sawa sawa na vikosi timu 3 Tanzania. Wachezaji wanne sawa sawa na Yanga, Azam, Singida. Umeelewa vizuri wachezaji wanne. Hapa namuongelea Rebase, namuongelea Chama, namuongelea Maema, namuongelea Mpanzu. Wachezaji wangapi? Wanne. Ile safu ya ushambuliaji Simba kama unaichunguza vizuri, Steve Barker kaja na mfumo mpya. Sasa hapa anatumia utaalamu. Katikati kaua viungo kuanzia namba 6 anacheza kiungo mchezeshaji. Unajua viungo na tofauti. Kuna viungo washambuliaji na viungo wakabaji. Sasa hivi Steve Barker anakuja na mfumo namba 6 kiungo mshambuliaji, Namba 8 kiungo mshambuliaji, namba 10 kiungo mshambuliaji, winga mshambuliaji, winga mshambuliaji, namba 9 mshambuliaji. Kwa hiyo Simba tuna wachezaji, tunaanza na wachezaji 6 wote wana mfumo wa nini? Wa kushambulia. Ukicheza na timu design hiyo, tarajia huwezi kuizuia kwa njia yoyote, lazima ufungwe. Umeelewa vizuri? Na tunacheza na mfumo force namba 9 bila namba 9 asilia. Tunaanza na Mpanzu kama namba 9 kivuli, na timu inaenda kufanya nini? Kupata ushindi. Hii Simba unaiona hii, kama inatokea unaikata katikati, labda hapa kati unaikata, unachukua hapa kati kuipeleka Man City, Man City anaenda kwa ubingwa wa EPL.
Ngoja kwanza, Man City ipi?
Hii kama unamchukua Mpanzu, nisikilize.
Ipi?
Listen to me.
Yes.
Kama unamchukua Mpanzu, kama unamchukua Maema, kama unamchukua Chama, Lebase, unapeleka Man City pa unawaeka. Alafu kule mbele asimame Haaland, anaenda kuwa bingwa. Bingwa wa Uingereza, anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo tunaizungumza Simba ambayo yenye ubora mkubwa Tanzania, na tunakuja kuonyesha msimu kwamba sisi tuko vizuri na tunaenda kuchukua bingwa ligi kuu.
Sawa, Mandala watu weke nukta hapo.
Hapo haina shida.
Usiku utakabwa
Usiku alafu tuko mbaya, mimi siwezi kukabwa. Siwezi kukabwa. Huko wote wanangu. Wote wanangu.
Familia hii.
Machizi wote familia wanangu hao wote.
Au unaomba usaidizi.
Hakuna wanangu hao wote hawa, wanangu.
Au sio?
Si unajua baridi.
Umetisha kamanda.
Haya. Nichukue na mimi dakika mbili.
Tukupeleke wapi mjomba? Mbona mwanzo katoa hii hapa?